Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Siku moja Rais Mkapa akanipigia simu, akaniambia, Rais, kule kwenye mazungumzo Kenya wamekwama, na linaloleta ukakasi sana ni swala la kumpatia Raila waziri mkuu. Akasema pengine kama wewe ukija inaweza kusaidia kidogo kuwatoa hofu viongozi wa Kenya kuhusu majukumu, wajibu wa waziri mkuu. Na basi, kwa hiyo mimi nilichofanya baada ya hapo nikazungumza na Waziri Musikari Kombo wakati ule, nikamweleza nia yangu ya kutaka kwenda kule, akaambia azungumza na rais, kama rais anaridhia mimi nije. Baadaye akanipigia simu sasa, rais Kibaki anafurahi sana uende. Kwa hiyo nikaondoka, nimefika Kenya, airport akanipokea rais, alikuwepo makamu wa rais na baadhi ya mawaziri. Wakati naondoka kwenda mjini na waziri wa mambo ya nje wakati ule Moses Wetangula akaniambia mambo mawili. Akasema, umeona pale ulipofika pamekuwa baridi. Na sasa wakati tunasubiri pale, Kofi Annan alikuwa ameshaahirisha yale mazungumzo. Nikamwambia Kofi Annan kuzungumza naye nitazungumza naye, lakini ahadi kwamba mimi nitabaki mpaka mkubaliane na mimi na nchi ya kuendesha. Basi kwa hiyo nilipofika mjini nikatafuta Kofi Annan, nikakutana naye na timu yake, na akanieleza mchakato mzima unapokwenda na mkwamo alipokwama, kwamba kwa kweli walichokwamia ni hapo kwenye waziri mkuu, na hasa nini iwe kazi ya waziri mkuu, na kama marekebisho hayo yafanyike ndani ya katiba ama kwa sheria tu ya kawaida ya bunge. Kwa hiyo kama unaweza kusaidia kukwamua hapo kwa kuwatoa hofu pande hizi zinazohusika itakusaidia. Kwa nikamtafuta Raila Odinga wakati ule usiku ule, tukakaa tukazungumza, na akanieleza yeye yuko tayari kupokea nafasi ya waziri mkuu, lakini iwe na kazi ya maana, lakini pia jambo lenyewe liwe ndani ya katiba. Asubuhi yake nikakutana na Rais Kibaki akiwepo makamu wa rais wa Kalonzo Musyoka na waziri Saitoti. Tukazungumza, akanieleza na wao walipofikia na kwamba mgogoro wao sasa uko pale kwa waziri mkuu, wasingependa iwe kwa ndani ya katiba na majukumu yale. Kwa hiyo nikachangia nao uzoefu wetu sisi kuhusu nafasi ya waziri mkuu, ambapo rais anakuwa ni rais executive.
Naam.
Tukaelewana juu ya hilo, lakini bado hatukuelewana juu ya kuingiza kwenye katiba. Wakasema hapana, kwenye katiba hapana, ibaki kwenye sheria. Nikampata Kofi Annan na timu yake, nikamweleza hapo tulipofikia kwenye mazungumzo na viongozi hao wawili. Kwa tukakubaliana kwamba kesho yake sasa tukutane, lakini tukutane na Raila na Rais Kibaki peke yao kwanza. Kwa tukakutana na mapendekezo yale yetu. Kwa hiyo baada ya pale ikawa sasa kazi imerahisika. Alafu Amos Wako akashauri jambo lingine, akasema lakini hii kwenye katiba hili ni jambo la muda, kwa hiyo lazima iwe na kitu kinachoitwa kifungu anachoita kwa Kiingereza cha kisheria sunset clause. Sunset clause kwamba mwisho wake unaishaje, mwisho wake lini na inamalizikaje.
Naam.
Sasa basi andikeni. Kwa hiyo ndio baada ya kukubaliana vile, tukawacha sasa watu wale wa Kofi Annan wanaoandika na wale kina Amos Wako na Orengo kuandika ile rasimu ya mwisho ya mkataba ule. Tukakuta imeandikwa vizuri, Amos Wako akasema ameridhika nayo, Orengo karidhika nayo. Basi tukasema tuende tutie saini.
Mheshimiwa Rais, kuna kitu kimoja ambacho unataja hapa ambayo inaleta ile sifa ya subra kwamba huyu Kofi Annan alikuwa mtu wa subra, manake wanakubaliana, wanakwenda wanakuamua, lakini yeye alikuwa hajachoka bado, yuko pale tu.
Ndio nasema kwa kweli hapo ndio sifa yake kubwa, lakini alifika mahali akachoka, ndio akaniambia bwana, hapa nilipofikia sasa mimi nimeshachoka. Alafu tena halafu na maneno anayotumia wengine wanatutukana watu wazima sisi na heshima zetu na shughuli tulizofanya. Katika critical point in time kwamba kwa kweli walishafika mahali bwana Kofi Annan keshachoka. Ndio sasa kama ni masaa Rais Mkapa kanipigia simu na bwana, hapa tulipofikia hapa uje.
Naam. Kuna swala moja ambalo mheshimiwa mwenda zake Kofi Annan, kuna baadhi ambao wamemlaumu kwamba hakushughulikia vizuri swala la kule Rwanda wakati kulikuwa na mzozo, hakulishughulikia vizuri. Wewe unazungumziaje hili?
Mimi nadhani wanaweza kukueleza vizuri zaidi. Mkipata Rais Kagame anaweza kueleza kwa nini wanahisi hivyo. Of course ndio lawama hizo zipo, amelaumiwa Kofi Annan, amelaumiwa au amelaumiwa Umoja wa Mataifa kwa ujumla kwamba bwana, kwamba wangewahi yale mauaji yasingetokea. Sasa je, kweli wangewahi ama wasingewahi? Sina hakika sana ukweli wake ni upi.
Kwa jumla bara Afrika kwa sasa linamwomboleza marehemu Kofi Annan. Labda baadhi ya mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa uongozi wake, manake amekuwa si kiongozi wa Afrika tu, lakini kiongozi wa dunia nzima.
Kitu kikubwa kwanza ni upole. Kofi Annan alikuwa mtu mpole sana. Hata anavyozungumza, unajua maana wengine sisi tuna viongozi wengine wanazungumza kwa nguvu kweli, kwa jazba, lakini Kofi Annan yeye katika mazingira yote Siku zote atakuwa anazungumza polepole, ambayo nayo ni sifa ya aina yake. Lakini pia alikuwa ni mtu mahiri sana kwa kazi. Amepambana na migogoro mingi. Nakumbuka kama mgogoro ule wa Iraki ule pale alipokuwa anajaribu kuzuia vita vya Iraki, lakini wakati ule wakubwa wa Marekani na Waingereza walishaamua tu wanakwenda vitani. Na matokeo yake ndio vurumai ile ambayo iko Iraki mpaka kesho, sijui itaisha lini. Kazi aliyokuwa nayo ni ngumu, kwa sababu kazi ile ngumu, ile ugumu wa kazi ile ni kwamba uridhishe haya mataifa makubwa matano. Lakini katika yale mataifa makubwa matano, hasa yako makubwa matatu hivi ndio mara nyingi ndio yanayoongoza katika chokochoko ya mambo mengi.
Naam.
Mimi nadhani katika kazi kubwa anayokuwa nayo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hasa ni ugumu wa kuridhisha matakwa ya Wamarekani, ndio wanaongoza wakishirikiana mara nyingi na Waingereza. Na kuna nyakati Wafaransa wanaingia, kuna wakati hawaingii. Kulikuwa na rai kwamba bana, sasa Umoja wa Mataifa uache shughuli zizi za kiuchumi, kwa sababu Benki ya Dunia ipo, IMF ipo. Nakumbuka nilikuwa waziri wa mambo ya nje na nilikuwa nikiwa naongoza ile nani hii kupinzani kwenye jambo hilo. Sasa jamani, Umoja wa Mataifa haiwezi kuacha majukumu ya kiuchumi mkaachia nini World Bank na IMF. Kule kule wanatoa mikopo, kule wanatoa masharti mengine yanatesa binadamu. Kwa hiyo nikasema na UNDP lazima ibaki kama ilivyo. Tulipiga kampeni kubwa hiyo na tukaenda kumuona kwa na hii kitu hii ukiileta bwana, ujue sisi nchi zinazoendelea hatutakuwa nawe. Na tukashukuru kwamba alisikia hicho kilio chetu na Umoja wa Mataifa ukabaki na ile economic functions.
Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya